Vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV, mambo
Safi dada, vipi hali?
poa? Mzima?
Nashukuru Mungu, habari ya kazi?
Safi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa aka Hodari.
Hivi unadhani katika michuano hii ya kimataifa timu kama inavyosemekana timu ambayo imebakia ni timu ya Yanga, hivi kwa upande wako wewe unadhani itafanya vizuri zaidi kwenye labda upokeaji wa matokeo ya michezo yao?
Kiufupi kwamba Yanga hapo alipofikia amefikia pazuri, lakini sasa hii mechi ya kimataifa hii ni ngumu zaidi.
Ngumu labda kivipi?
Yaani kivipi? Kutokana na mazingira tuliokuwa nayo wa Tanzania, tuko kimpira, tuko siku nyingi hii tunafanya vizuri, lakini mwaka huu unaona kidogo tumeongezeka, lakini kutokana na mazingira yaliyokuwepo na mechi inayokuja ni mzito zaidi.
Sasa labda ni nini kifanyike ili mambo yawe vizuri zaidi?
Viongozi tu kujipanga kama walivyojipanga mwaka huu Yanga, basi hata mwakani wakijipanga zaidi wanaweza kuchukua kombe. Hata wachezaji pia mwaka huu wamejitoa kwa kweli, wamejitahidi. Nawapa big up yani. Bendera tushapeperusha. Yani sisi bado kuchukua kombe, ila kuchukua kombe ndio itakuwa ngumu, lakini bendera ya Tanzania tushaipeperusha.
Kwa hiyo upande wa kombe ndo
Upande wa kombe itakuwa ngumu.
Naitwa Sefu Bakari Maluma. Kupeperusha bendera ya Tanzania napeperusha, lakini kwa kuchukua ubingwa katika kombe la shirikisho hawezi wakachukua ubingwa.
kwa nini sasa wasichukue ubingwa?
Hawana timu ya kuchukua ubingwa. Yaani inamaanisha kwamba timu ya ushindani kuchukua ubingwa kama ubingwa wa shirikisho hawana uwezo wa kuchukua kombe la shirikisho. Kuchukua na wachezaji wazuri, sio kwamba timu wachezaji, sio kwamba hawana wachezaji wazuri. Wachezaji wazuri wanao, lakini kuchukua lile kombe hawana uwezo wa kufanya hivyo.
Wewe ni timu gani?
Simba Sports Club.
Aha, nishaelewa. Kumbe ndo maana unapindisha pindisha.
Haina kupindisha, lakini ukweli unabaki kuwa hivyo. Hawana uwezo wa kuchukua kombe la shirikisho. Inatuumiza kama mashabiki, lakini tutajipanga kwa msimu mwingine.
Poa, fresh.
Haina shida.
Poa. Unaitwa nani?
Naitwa Lama. Hawezi wakapigwa chini sababu ni kikosi kizuri. Kuna wachezaji ambao wanaojua mpira kiuhakika. Sasa wale walioshuka kikosi chao ni kibovu. Kuna kama Onyango akishika mpira anachoma na mpaka. Wanafanya vizuri na sio kufanya vizuri tu, watatuletea ndoo. Yaani kombe. Sio kufanya vizuri tu, wanaleta kombe. Ushindi ndio utawafanya wachukue kombe, sababu kutegemea na mipango ya Yanga ni mikubwa zaidi kuliko klabu yoyote hapa Tanzania.
Poa, fresh.
Hamna shida.
Poa.
Kuchukua ni lazima, ni kitu cha kawaida, hamna ugumu.
Kivipi labda wachukue kirahisi rahisi kama unavyosema?
Ni uhalisia tu wa kimpira unavyoonekana. Kwa sababu timu inacheza vizuri na perform vizuri, kwa hiyo haina shida, ni swala la kawaida tu, ni kujituma. Mpira huwezi kufanana, kila siku mpira unazidi kukua. Kwa hiyo wao walishinda, sisi tutaweza.